Ni siku nyingine njema mwana michezo mwenzangu, tunakutana tena. Naomba niseme asalamu alaikum, manake leo ni siku ya Eid Mubarak. Asalamu alaikum kwa Waislamu wote ambao wanasherehekea sikukuu ya Eid. Hapa nyuma yangu kama unavyoona ni Magufuli Bus Terminal, stendi kubwa kabisa ya kisasa ambayo ilijengwa na hayati John Pombe Magufuli. Tumekuja hapa kumcheki mshabiki wa Yanga, Daud Yanga bwana, baada ya kuandika waraka wake mrefu kabisa katika peji yake ya Instagram na kutaka kudai labda tumemtafuta tuweze kujua mawili matatu, lakini wenzao wakiwa wameenda kusini mwa Afrika, wao wapo kusini mwa Tanzania. Tunataka tumuulize bwana Daud Yanga, mambo vipi mtaalamu?
Mambo salama kabisa.
Uko poa kabisa?
Niko poa.
Naona upo katika mazingira ya kazi yako.
Niko mazingira kazi yangu kama mnavyofahamu, mimi dereva mabasi kwenda mikoani, kwa hiyo tuko hapa.
Ndio, leo ni Idi, sikukuu ya Idi kwanza tunaona uko hapa. Kwa nini leo hujapumzika labda na familia?
Unajua sisi madereva sikukuu yetu ni pale tu unapoamua kwamba siku ambayo usafiri ndio inakuwa sikukuu yako. Lakini yote kwa yote niseme tu kwamba nawatakia heri ya sikukuu ya Eid el-Fitri Waislamu wote, na niwaombe tu kipindi hiki ambacho walikuwa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani wajaribu kufuata yale matendo ambayo walikuwa wamejifunza ndani ya kupitia uongozi wao wa Islamic, kwamba mimi kama Mkristo nawatakia kila laheri, waweze kuzingatia mambo yale yote ambayo wamefundishwa na walimu wao wa dini ya Kiislamu katika kipindi cha mfungo wa Ramadhani. Kwa hiyo tuendelee kutenda mema wote Waislamu pamoja na sisi Wakristo, letu liwe moja, na mimi naunga mkono zidi ya kusherehekea sikukuu ya Eid el-Fitri. Kwa leo niko hapa kwa sababu leo sijasafiri, niko hapa, kwa hiyo ikabidi nije mara moja kwa ajili ya kuzungumza hata na nyinyi kwa kuwa niko eneo hili hapa.
Ndio. Nataka nifahamu sasa issue ambayo imetufanya tukutafute. Uliandika waraka katika Instagram yako, kwa maana ukitoa na mchanganuo namna ambavyo ilikuwa katika mchezo wa dabi ambao ulitakiwa ufanyike, lakini bahati mbaya ukaotambawa, kwa maana ukatoa mchanganuo wa gharama zako. Manake serikali katika kikao ambacho kilikaa kilikutanisha TFF, Simba pamoja na Yanga, lakini na baraza la michezo, wakaazimia mchezo utarudiwa tena, na waziri akatoa agizo kwamba fedha zirudishwe za viingilio. Lakini wewe ukuonekana kuridhishwa, kwa maana ulitoa mchanganuo wa gharama nyingine, ukasema mara umemsafirisha baba, mara umemsafirisha mama. Sasa tunataka utuambie imekuwaje, na hiyo labda gharama zako unadhani zitalipwa na labda vithibitisho unavyo?
Kwanza kabisa napenda tu niwaambie waandishi wa habari ni kwamba kweli mimi nimeandika waraka wa kudai pesa zangu ambazo nadai. Mechi ile ya tarehe 8 mimi nilitumia kiasi cha shilingi 400,000, nilikata cash, ambapo 400,000 hizo mchangano wake niliuweka pale kama nilivyoeleza.
Cash.
Nilikata tiketi ya kwangu ya VIPB 20,000, nilikata tiketi ya mke wangu kiasi cha shilingi 20,000 VIPB, kamkatia tiketi mwanangu Asteria na Debora wote 20,000 20,000 ambazo ni VIPB, nikamkatia baba na mama 20,000 20,000 ambayo VIPB pia. Tukijumulisha na gharama ya nauli, mimi wazazi wangu wanaishi kule mkoa wa Ruvuma wilaya ya Songea kule. Nauli ya kutoka kule hadi kufika hapa Dar es Salaam ni kiasi cha shilingi 50,000. Kwa hiyo baba alitumia 50,000 kuja na mama 50,000 kuja na kurudi 50,000 50, ambayo hizo hela zote mimi ndo niliyetoa kwa sababu ndo kama tegemezi wa familia. Kwa hiyo gharama zote ambao kuja na kurudi nauli peke yake wakatumia shilingi 200,000 kila mtu. Bado hapo hapo tungeweka mafuta shilingi 30,000 kwenye kigari kidogo kutoka nyumbani kwangu pale Wazo Hill kwenda uwanja wa Taifa pale kwa ajili ya mechi, lakini mechi hiyo haikufanyika. Kwa hiyo tukijumlisha majumuisho yote tunapata kiasi, unapata jumla ya shilingi 400,000. Lakini kwa masikitiko makubwa ile mechi haikufanyika. Sababu ya msingi ya kutofanyika ile mechi hatukuelezwa. Wanasema maelekezo kutoka juu, maelekezo kutoka wizara, lakini hawajatoa sababu. Mechi zote zinapoahirishwa zinatajwa sababu za msingi za kuahirishwa michezo hiyo. Nadhani michezo hata ya kipindi cha nyuma ilitajwa sababu ya kuahirishwa, lakini nisichukue sana muda mwingi kuzungumzia, lakini kwamba nije tu kwenye shortcut. Upande wa serikali, upande wa wizara ya michezo wamesema kwamba wizara ya TFF namaanisha, wamesema mchezo ule utarudiwa, lakini ndio vitarudishwa.
Na viingilio vitarudishwa.
Sawa, viingilio vitarudishwa. Kuna wale wengine ambao mechi ya pili nadhani wanaweza wasije. Je, gharama yao itarudi vipi? Sasa nizungumzia mimi binafsi kwamba baba na mama walikuja wakatumia gharama hiyo na nilitoa mimi hizo pesa, na hata tukirudia, je, zile gharama zitarudi vipi? Kwa sababu hata watapokuja tena, itaporudiwa hii mechi, kama nitatuma tena nauli waweze kuja huku, ina maana moja kwa moja Itakuja gharama ile ile, inakuja 400,000 tena inakuja kwenye 800,000.
Itakuja gharama ile ile.
Sasa mimi ninaomba kitu kimoja, TFF pamoja na viongozi wa serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wanaoongozwa na mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan, nadhani sasa hivi wanaweza kawa wanatazama video hii. Mimi naomba pesa yangu irudishwe. Irudishwe kwa mfumo gani? Nilishaeleza pale kwenye akaunti namba yangu ya benki ya CRDB. Labda naweza ule waraka nadhani wengi mmeuona kwamba wakinitumia hiyo pesa, mimi kusema kweli sitaweza kuzungumza tena wala kulalamikia jambo hilo, lakini wasiponirudishia hiyo pesa,
Ngoja kwanza kabla hawajakurudishia, lakini kwa maana ili urudishiwe maana lazima uwe na vithibitisho kwa maana ya tiketi. Ndio maana hata ukinunua simu utaonyesha tiketi kama uliibiwa, maana wewe utaonekana ndio mmiliki halali wa kile kitu. Kwa hiyo maana yake vithibitisho viambatanisho vya hivyo ili serikali au shirikisho liweze kukulipa wewe unavyo.
mimi kwanza zile tiketi zote ninazo za walizosafiri na basi na zinasoma majina halali, na kwenye basi mpaka kwenye manifest ya basi husika zimeandikwa, zipo kama kumbukumbu, ushahidi ule ninao. Risiti ya mafuta ninayo, niliweka pale 30,000 kwenda uwanjani na kurudi. Tiketi za kuingia uwanjani ninazo, kwa sababu nilikata kwa mfumo wa kadi. Unaona? Nilikata kwa mfumo wa kadi, kadi zote ushahidi ule ninao. Kwa hiyo hadi nazungumza hivi kwa kujiamini kupitia vyombo vya habari, kupitia peji yangu ya Instagram ya Daud Yanga, ni kwamba uthibitisho ninao, na nimejaribu kuzungumza na mwanasheria wangu. Kuna mwanasheria ambaye nimemtafuta, nimezungumza nao hili swala. Mimi haki ya Mungu nasema kwamba nisiporudishiwa hizo pesa, mimi naenda kuchomoa beti, naenda kusema kule FIFA kwamba nini ambacho kimetokea hapa Tanzania. Ni bora waniue, lakini mimi pesa yangu nahitaji wanirudishie kiasi cha shilingi 400,000. Nataka TFF au kama mtu yote ambaye anahusika na upande wa michezo waweze kunirudishia pesa zangu ambazo nimetumia hizo gharama. Hilo niko serious, sifanyi masihala kama wengine wanavyodhani. Nimeona kule kwenye page yangu ya Instagram wengine wanadhani masihala, ndio maana nikaamua mpaka kumtagi rais, Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan pamoja na Rais wa Zanzibar kule Mheshimiwa Mwinyi Philip Mpango, nimemtagi pale, makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hadi umeona kwamba hadi nimeamua kuwatagi wale kwenye page yangu ya Instagram kwa sababu hili jambo niko serious, sifanyi masiala, nahitaji pesa yangu wanirudishie. Wanirudishie pesa hiyo kwa mfumo waniingizie kwenye kadi yangu ya benki ya CRDB Bank. Namba za benki nimeshazisema pale, labda nizirudie, labda kama utahitaji.
Zirudie tu.
Naweza nikazirudia mimi. Wakishaniingizia pesa zangu kule hizo kiasi cha shilingi 400,000, sitaendelea kupiga kelele, sitaendelea kulalamika. Waniingizie pesa zangu kwa namba ya CRDB Bank namba 01 52 55 63 59 800. Jina la akaunti Daudi Lwena linasomeka hivyo kwenye akaunti yangu ya benki ya CRDB. Wakishanirudishia hiyo pesa, nitawaita tena vyombo vya habari kuwaeleza kama pesa yangu wameshanilipa. Kama watakuwa wamenidhulumu TFF, kwa sababu tunafahamu TFF kidogo amekuwa kwetu mashabiki kama vile hajatutendea haki. Sio sisi mashabiki wa Yanga tu, mpaka mashabiki wa Simba, mpaka mashabiki wa Mwadui, mashabiki wa Majimaji, mashabiki wa Mbinga United, kwa mashabiki wengi tumekuwa tukilalamikia. Wakinilipa pesa zangu mimi sitaendelea kulalamikia juu ya jambo hili hapa.
Na wala hutaenda FIFA kama ulivyosema.
Na hata FIFA sitaenda endapo kama watanirudishia hizi pesa. Niko
Maana FIFA ni process ya pili sasa.
FIFA nitaenda endapo watakuwa hawajanilipa hizo pesa, na nitashangaa sana kama watashindwa kunilipa hizo pesa, kwa sababu hizo pesa ushahidi ninao na wenyewe wanajua kabisa nini ambacho wamekifanya kuvuruga ile mechi. Kwa hilo nimesononeka sana zidi ya hilo, niko serious, ni bora uchomoe betri kule, kama mbwai iwe mbwai tu, kwa sababu hilo mimi sikubali kudhulumiwa haki yangu.
Ndio, Waswahili wanapenda kusema kwamba hauwezi kukimbia kifo. Kwa maana siku ile mmekimbiana kimbiana, huyu si mara kakimbia, huyu kakimbia, lakini mwisho wa siku serikali kwa kupitia TFF sasa wamesema ule mchezo utapigwa tena, kwa maana utapangiwa tarehe nyingine. Unadhani mtatoka? Maanake ile tarehe mlisema ilikuwa ni tarehe yenu, sio tarehe 8, sio mwezi 18, sio nini nini, hizo 8 8 zile zilikuwa zinawabeba nyinyi.
Ndio. Ndio.
Amuoni tarehe nyingine itopangwa kwamba labda mtaelekea kupoteza mchezo?
Unajua kuna utofauti kidogo kati ya Simba na Yanga. Simba sasa hivi unaiona ni timu nzuri ambapo inakuwa anapiga pasi nyingi, unaona wana process mpira wanaenda, lakini Simba haina wachezaji wanaoweza kucheza dabi. Unajua mechi ya Simba na Yanga ina wachezaji wake na ina mfumo wake wa uchezaji.
Simba inakosa wachezaji wa kucheza dabi tu. Katika mechi zingine Simba na wachezaji wazuri. Na sisi Yanga wachezaji wa dabi tunao. Ushahidi tuangalie tu tulipoishia. Tuliishia tulimfunga Simba kule Zanzibar, tukachukua na kombe tukarudi hapa. Watu wakaanza kuponda kombe refu sana, lakini aliyekuwa analopoka kwamba kombe refu sana, mimi simshangae kwa sababu anafikia kipindi hadi kutukana waandishi wa habari. Naona ni vitu ambavyo vya ajabu sana. Nikabaki najiuliza.
Waandishi wa habari kwa maana Manara,
Manara anamaanisha anaita watu takataka. Tukizungumza tu yeye akisema kidogo anakimbilia kusema anambagua, anaweka kinga kwa mashabiki kwamba ionekane kwamba mashabiki si wamtetee, mashabiki wa Simba anamaanisha. Lakini tuseme tu kwamba nimwambie tu abadilike. Unajua sasa hivi dunia usipende sana kuishi kwa uhasama na watu. Anaita watu takataka. Unaita Manara anaita watu takataka. Je, ajiulize yeye bila waandishi wa habari yeye angekuwa pale angemjua nani? Haji Manara anazaliwa babake akiwa anacheza pale Yanga. Waliomtangaza kwamba Mzee Sunday Manara kapata mtoto wa kiume ni waandishi wa habari. Leo hii anawaita takataka. Kitu ambacho hata mimi nilishangaa kweli, yani baada ya kutazama nikataka hadi nikaachia simu, unaona ufa kama unavyouona huu. Unaona? Nikashangaa nikajiuliza sana hivi ni yeye au mtu mwingine. Nikashangaa siku ya pili anakuja kuongea, anasema nilizungumza baadhi ya waandishi, mbona hajawataja majina? Kwa hiyo ile kweli nalo ilinisononesha kidogo, nilishangaa. Lakini kushangaa kwake nikasema kwa sababu ni mtu ambaye huwa anapenda tu kujisema, yani unajua yeye ni mlemavu wa ngozi lakini watu wakisema tu wamseme kwamba anasema huwa ananibagua. Wananibagua mara hivi, tuseme tu abadilike. Hicho kitu ambacho mimi kama shabiki wa mpira, mimi kama ni mwanafamilia ambaye ya mpira, ni mdau wa michezo,
wewe ni mdau wa michezo kweli. Ukiangalia waandishi ni takataka, au kwa maana ya wachambuzi, ukiangalia wao wanavyofanya ufanisi wao wa kazi.
Mimi napinga kabisa ile kauli ya Manara kwamba yeye anasema waandishi takataka. Kwa sababu unajua kinachomsumbua Haji nyinyi hamjajua. Haji amezoea kuishi kwa ujanja ujanja hapa mjini. Maisha sasa hivi ya ujanja ujanja hayapo. Yeye kaisha kidato cha 4 kapata 433, aanza kusumbua watu. Kuna watu wana degree kupitia taaluma ya habari, kuna watu wana masters. Lakini yeye anakuja ni mwalimu wa madrasa, lakini akisema elimu yake anakasirika. Unaona, yeye kasoma chuo cha madrasa, hajaenda chuo, hana degree, hana masters ya masuala ya habari, lakini kuna waandishi wanaoita yeye takataka. Wale waandishi ambao wanasema wao ni takataka, lakini wana elimu kubwa kumzidi.